Kitu kingine haufananishwi na kitu unafanya.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakataa kubaki kwenye mashimo. Mashimo yote yaliyoninasa leo nimeyakataa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipandishe toka shimo la uharibifu. Naomba uyapandishe maisha yangu. Naomba mkono wako wa neema ukanitoa. Naomba ukatoe familia yangu. Naomba ukatoe maisha yangu. Nimekataa maisha ya mashimo, mateso ya mashimo nimeyakataa kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Neno lako linapopita, sitakuwa msikilizaji tu. Neno lako linapopita, acha mafuta ya neno lako yakaguse maisha yangu. Roho Mtakatifu, nitamkie neno la kinabii. Roho Mtakatifu, yaone maisha yangu, yaone maisha yangu, ponya maisha yangu, fungua maisha yangu, nipe mafuta, nipe mafuta yatakayonivusha kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Isaya 42 mstari wa 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, na Biblia inasema ya kwamba wote wamenaswa katika kwenye mashimo. Kwa hivyo kuna watu ambao wanatembea duniani lakini maisha yao yamenaswa katika mashimo. Kwa hiyo unashangaa kwa nini unateseka, unashangaa mbona kimaisha utoki, kumbe katika ulimwengu wa roho umenaswa katika mashimo. So kuna watu ambao katika maisha yao wanakuwa kwamba ni watu ambao walionaswa katika mashimo, na usipojua kwamba ya maombi ya kujikwamua na kujitoa kwenye mashimo, unaweza ukabaki siku zote uko chini tu, unajaribu kuinuka huwezi ukainuka, unajaribu lakini hakuna chochote kinachoenda. Kwa hivyo tukasema ya kwamba kuna watu ambao wamenaswa na wamewekwa kwenye mashimo, watu wanateseka. Wewe unamwona tu mtu amevaa suti, unamwona mtu amevaa tai, unamwona mtu amevaa kanzu, unamwona mama amevaa dera, lakini nakwambia watu wanateseka katika hii dunia. Yaani watu wangeweza kuongea mateso yao, wana machozi ndani ya mioyo yao, mambo hayaendi. Wengine ni kwa sababu wamewekwa katika mashimo. So ndio maana nikawa Mungu akanipatia somo hili ili maisha yako yaweze kutoka. Na Biblia inasema ya kwamba hawa watu wamenaswa kwenye mashimo. Biblia huwa haikosei, inasema watu hawa wamenaswa kwenye mashimo. Sasa tukawa tumeangalia na tukasema ya kwamba kuna mashimo mbalimbali, kuna mashimo ya uharibifu, yaani chochote unachokifanya kinaharibiwa, yanaitwa mashimo ya uharibifu. Sitaki kurudi sana, maanake kama ukuwepo utajipanga mwenyewe. Sema amina. Tukaangalia pia shimo la kichawi. Kuna watu wamenaswa kwenye mashimo ya kichawi, na tukasema kwamba mchawi inawezekana ni adui wa nyumbani mwako mwenyewe. Sitaki pia kurudi hapo, hiyo ni masala ya jioni semina. Ya tatu ambayo nataka niangalie kwa haraka, kuna mashimo ambayo, angalia kile kitabu cha Mwanzo 37, Genesis 37 mstari wa 24. Nataka kugusia shimo hili kwa kifupi, alafu tuone Mungu atafanya nini leo. Iko nguvu za Roho Mtakatifu hapa kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Alafu I love you for free. Angalia mwenzako, mtazame tu usoni, mwambie umependeza. Mwambie leo ndio ilikuwa siku ya kuvunja kabati ama? Alafu mwambie umepiga pamba. 24.
Mwanzo 37 mstari wa 24 inasema, wakamtwaa wakamtupa katika birika, Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Mashimo matupu. Hebu sema mashimo matupu. Hapa inaposema birika nafikiri unajua ni shimo. So ukiangalia Biblia inasema ya kwamba wakamkamata Yusufu wakamtupa katika birika, na birika lilikuwa tupu, hamna maji. Kwa hivyo kuna mashimo matupu ama kuna birika ambalo halina chochote. Kazi ya ile birika, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba maisha yako, mambo ambayo umeyabeba yanatolewa. Yani kwa lugha nyingine ni kuempty maisha yako, ni kusababisha uwe mtupu, yani ni kusababisha maisha yako pasiwe na chochote cha maana. Kwa hivyo unapata ya kwamba mtu ambaye amewekwa katika lile shimo, unaweza ukawa una ndoto, lakini kazi ya ile shimo ni kuhakikisha ya kwamba katika maisha hakuna mahala popote unaenda, yani unabaki empty. Hawakuui, wanasema tusimue, lakini tumweke katika shimo ambalo ni tupu. Tusimue, lakini ndoto zake tuziondoe. Tusimue, lakini kazi apunguzwe. Tusimue, lakini tuchukue uchumi wake. Tusimue, lakini tuhakikishe hana raha. Nasema utatoka leo kwa jina la Yesu. Utatoka leo kwa jina la Yesu. Wakati ambapo kuna haya mashimo, ukiangalia Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ndoto, na Biblia inasema hata baba yake alimpenda Yakobo, alimpenda Yusufu mpaka Yakobo akawa amemtengenezea Yusufu kanzu nzuri. Na Biblia inasema hivi, wakati ambapo unapokuwa katika shimo tupu, ama ile shimo ambalo mashimo matupu, wakati umenaswa kule, nimekuambia kile kiko ndani yako ndo adui anafuata. Adui anataka a-empty kile kiko ndani yako, anataka yani ubaki unatembea, lakini unatembea kama debe. Kwa hivyo unatembea unapiga kelele kama za debe, ndani huna chochote. Do you know kuna Wakristo ambao walianza vizuri na neema ya Bwana, walianza vizuri na mafuta ya Bwana, lakini sasa hivi wamebaki hawana chochote, ndani wamebaki empty. Ndio maana neno la Bwana linahubiriwa, unaona tu mtu anakodoa jicho, mtu anakuambia anakuangalia kama pazia ya ndani, amezubaa kama pazia, hashiki chochote. Ulikuwa unakuja kanisani na Biblia na mahali pa kuandika, leo hii unakuja kama mtalii, umeweka mkono mfukoni, unakuja unakaa tu kwenye kiti. Kuna kitu umepoteza. Sitakudanganya, nitakwambia ukweli. Sema amina. Hebu inua Biblia yako. Aha. Sasa nisaidie muangalie mwenzako, muulize nini kilichoendelea. Mwambie umenaswa na una habari. Mwambie umenaswa na una habari. Ulikuwa unapenda kumwabudu Mungu, ulikuwa unafika mapema, wakati sifa inaendelea, unapiga magoti, machozi yanadondoka yenyewe. Lakini angalia siku ya leo, machozi hawezi yakadondoka. Unasubiri sifa na kuabudu ishe ili ufike mchungaji akuone. Unakuja kanisani kwa kupima. Mimi najenga kanisa asubuhi. Sema amina. Kuna kitu umepoteza. Nasema kuna kitu umepoteza wewe. Bitusa anakushinda, anafika kanisani mbele yako, alafu unamwambia Mungu akupe maisha marefu. Akupe maisha marefu ufanyeje? Bitusa namuona na Biblia, namuona na nyumba ya tensi. Wewe umekuja bila Biblia. Sasa niambie wewe kabisa una akili timamu? Sikiliza, ndio maana nguvu za Mungu kanisani hatuzioni. Mungu anataka ajidhihirishe, lakini miongoni mwetu kuna watu ambao wako empty. Roho wa Bwana anataka kukugusa. Mtu anakuangalia mpaka unasema sikuwa na ubaya, anakukatia wingu. Uliza mwenzako, mwambie wewe ni kiwingu ama Najua kuna watu ambao wanaleta wingu na kuna watu wanaleta kiwingu. Haleluya, haleluya. Nasema kuna kitu umepoteza. Kuna kitu umepoteza. Siku hizi utalala uombi, hata chakula unakula uombi. Yaani nakwambia wewe na Mungu, kuna mahali, kuna sehemu, kuna kitu umepoteza. Yanaitwa mashimo, mashimo matupu. Unakuta kanisani watu wamejaa, lakini Roho wa Bwana akiangalia anaona watu watatu, anaona watu wanne, wengine hawapo. Namba 2, nakwenda kwa haraka sababu ya mstari wa 18.
Mstari wa 18, neno la Mungu linasema, wakamwona toka mbali,
Wakamwona toka mbali.
Kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Ya pili ni kikao cha uharibifu. Wanapotaka kufanya uwe empty ama wanapotaka kuua ndoto zako, mara nyingi katika maisha utakuta ya kwamba kuna vikao vya uharibifu ambavyo vinatengenezwa. Chochote unachokiona kinatokea katika maisha yako, lazima kuna kikao kilikaa mahali. Maandiko yanasema Yusufu akatumwa na babake, peleka msosi. Amekuja kuleta chakula, anatafuta ndugu zake, anawatafuta nyikani. Wakati amewapata, Biblia inasema ya kwamba wakamuona toka mbali. Kuna watu ambao wanakuona toka mbali, wanajua nyota yako itang'aa, wanajua huyu mtoto ndiye atakayekusaidia, wanajua huyu mtu anapenda kanisa, wanajua kabisa, yani wanakuona toka mbali. Waangalie mwenzako, mwambie wanakuona toka mbali. Tazama zamani mwenzako, hata kama nimekuudhi, nitaendelea kukuudhi, usijali, lakini mwambie wanakuona toka mbali. So kuna watu ambao wanaiona nyota yako toka mbali. Nyota ya Yesu ilionekana hata kabla Yesu hajazaliwa. Wakati tu anazaliwa nyota yake Herode akaona. Kuna watu wanaona nyota yako hata kabla hujasema chochote, na wanataka wakuzime. Biblia inasema hivi, wakati ambapo walipomuona wakafanya shauri, wakaweka kikao. Yusufu yuko mbali, anakuja, ndugu zake. Nilikwambia maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Ndugu zake wamekaa, wakaweka kikao, wakaweka kikao cha uharibifu, wakaweka kikao, wakakata shauri, wakasema ni yule anayekuja, wacha akifika tutamua. Leo nimekuja kutamka kwa jina la Yesu, kikao chochote kilichokaa, haijalishi kimekaa wapi, haijalishi kimekaa Mbeya, Singida ama wapi, kikao chochote ambacho kimekaa ili uharibikiwe, hakitafanikiwa juu yako. Nasema hakitafanikiwa juu yako. Hebu sema kila kikao ambacho kimekaa ili niharibikiwe hakitafanikiwa juu yako. Kwa hivyo kuna vikao huwa vinakaa, vikao vya kifamilia, vikao vya kazini. Unashangaa ulikuwa upande cheo, unashushwa cheo, kumbe kuna kikao kilikaa, wakafanya maamuzi, wakasema huyu hatapanda cheo. Kuna kikao kilikaa, kuna kikao kilikaa. Yusufu, Biblia inasema kikao kilikaa, wakaamua ya kwamba akifika hivi tumuue. Kanisani unapoona mambo yaendi, unapoona kumeanza kuvurugika, kuna vikao vinakaa mitaani. Nasema kuna vikao vinakaa mitaani. Haleluya. Hebu uliza mwenzako huko kwenye hivyo vikao. Unapata mtu ni mtoto wa nyumbani, lakini wanaweka kikao kinyume cha mchungaji, wanaweka kikao kinyume cha mzee. Unapata ya kwamba mahakama mzee wetu hapa Parango, unapata ya kwamba vijana miaka 20 mnaenda mahali mnakaa, mnasema huyo mzee hatumpendi, huyo mzee sijui ni nani na nini. Hapo nakwambia lazima Mungu atawapiga tu. Kuna watu ambao wako hapa, mtu anakukopa hela, mnakopeshana kule, mchungaji yetu. Kama ukuja kwa ofisi ya mchungaji mkamwambia mchungaji, jamani tunakopeshana hela, mchungaji baba tushauri. Nyinyi mlikopeshana vichochoroni kule, alafu jamaa amekosa kulipa, kanisani uji tena, unaanza kuchafua kanisa. Kanisa la Golgotha hawalipi madeni, sio kanisa la Golgotha. Mlipokuwa mnakopeshana ni mchungaji alikuwepo, alafu unataka mchungaji aje asuluhishe, wakati ulikuwa unafanya mchungaji hakuwepo. Sema amina. Sema amina mtu mmoja. Hebu angalia mwenzako, mwambie usilichafue kanisa. Kama umeamua kutenda dhambi, unakwenda kule unalala na mabinti, unalala na vijana, usiseme ni kanisa la Golgotha, eti mabinti wa Golgotha wanapata mimba ovyo ovyo. Sijui vijana wa Golgotha wanagawa watoto tu. Wako kwenye huduma ya ugawaji. Sio kanisa, ni mtu. Sema mtu. Kwa hivyo kama una deal na mtu, deal na mtu, achana na kanisa. Angalia mwenzako, mwambie achana na kanisa. Mwambie sio kanisa. Sasa tatizo ni mchungaji, mtoto wake wa binti abebe ujauzito. Mchungaji usulubishwa huyo. Hata binti wa mchungaji amebeba ujauzito. Sasa niulize, ni mchungaji amebeba ujauzito? Tuko mai. Hata binti wa mchungaji amebeba ujauzito, ndio itakuwa habari mtaa mzima. Hata kijana wa mchungaji amepeana ujauzito, si naye ni mwanaume? Kama ni mtoto wa mchungaji, usiingize mchungaji kwenye huo uchafu. Sema mtoto wa mchungaji sio mchungaji wako amefanya, maana shetani anaweza mwingia yeyote. Hata Yuda Sana. Vijana mnatoka nje mnachumbiana, mnaambiana I love you, I love you, na kuna akili za kitoto. Unakuta kijana mpaka hii enzi anaambia msichana ati unajua mimi usiku hata silali. Ukimwangalia macho meupe, kijana amepevusha macho, anakodoa macho namna hii kama mjusi kafiri. Anadanganya msichana, unajua msichana, hata usiku sipati usingizi, sijui unajua silali, sijui unajua mimi msichana ninaweza vuka bahari kwa ajili yako. Mvua ikianza kunyesha, mvua ni kali, tukimbie. Leo nimekuja kuliponya kanisa. Baada wamefanya ujinga wao kule, baadaye wanaanza kumuingiza mchungaji katika akili, katika ujinga wao. Kijana anakuja kwa mchungaji ama msichana, yani ameshafanya maamuzi. Kama umeshafanya maamuzi, usikuje kutafuta ushauri. Sema amina. Yaani wewe unataka tu mchungaji atamke neno ili upate neno la kumshtaki mchungaji. Kwa hivyo unakuja kwa mchungaji, hivi baba, unamwonaje yule binti? Naye baba hana chocho. Mimi nampenda sana Apostle, maana yake yeye anakuambia straight. Yeye anagongelea pale pale. Kile ambacho hukutaka kusikia ndio utasikia. Unamwonaje huyo binti? Baba anakuuliza, una uhakika unataka kusikia kutoka kwangu? Sawa. Huyo sio mpango wa Mungu. Kijana naye kwa sababu ni mjinga, ni mpumbavu, ni zezeta, ni zuzu, ni poyoyo. Kijana anaondoka na ule ujinga, anaenda kwa binti, anamwambia binti, hata baba alisema hakupendi kabisa, mchungaji alisema hakupendi kabisa, mchungaji alisema hata tusioane. Huo ni ujinga. Kuna mambo unayachukua, unayoweka moyoni, unafanya maamuzi. Kama zitakuudhi, sema amina. Wazazi wako wanaweza wakamkataa binti. Unaweza ukapeleka binti kwa wazazi, wazazi wakaangalia, wakakupa donge lako mwenyewe. Wakakwambia huyu binti huyu usimuoe kwa sababu ya 1, 2, 3. Unajua wazazi wanajua kuangalia. Mama tu mama. Wakati ambapo binti yako pale, binti ukiona umealikwa nyumbani kwa kina kijana, muda wangu umekwisha. Umealikwa. Ukienda pale usile kama mchwa. Mtu hula kimahesabu. Si unafika pale unajiachia moja kwa moja. Yaani nakwambia unafanya clearing and forwarding. Unakula vya kwako mpaka unachukua za boyfriend wako unamalizia. Soda unakunywa soda unachanganya. Unakunywa Fanta, unakunywa Sprite, unakunywa nini? Alafu unauliza kuna vingine? Ukienda kwa mama mkwe, hata soda ya kuitisha, angalia unaitisha soda gani? Kuna baadhi ya watu kuna soda unaagiza. Wanakuangalia wanajua huyu ni hardcore, huyu ana magonjwa. Unakwenda kwa wenyewe unaagiza soda gani? Stone. Mama pale anaanza kukuangalia. Yaani unajua kuna jicho hapa kwa kina mama na kuna jicho lingine huwa hapa. Yaani unaweza ukafanya kosa. Wakati tu umemaliza unakutana na jicho la mama. Wakati ambapo mama anaambia watoto, fungeni macho tuombe. Kuna wale watoto huwa wafungi macho kama kwangu Prosper. Prosper mara nyingi anapenda kuangalia. Mara nyingi tu wakati amefungua hivi, jicho la mama ndio hilo. Sasa wakati binti umeenda pale, usiagize hizo, unaagiza kafanta, wanajua huyu ni softi. Tena unakunywa umalizi, wanajua mtoto wetu amepona. Lakini nakwambia unakula wewe mpaka sahani unasafisha, yani mpaka sahani hawana haja ya kupeleka tena wakaoshe tena ile sahani. Sahani imesafishwa clean tena mpaka amelala. Sasa pale unakuwa umeanguka interview. Sema amina. Na unapokwenda kwa mzazi lazima uende na mtu mwingine, ili ukikosea unakanyagwa kidogo, unawekewa break, unawekewa gavana. Usiende mwenyewe, enda na rafiki yako ambaye ni mkweli, ili wakati ambapo unapitiliza anakukanyaga kidogo. Binti umesawa na kachifu, unasikia nini nashuka, una nini, anakanyaga. Ayaya. Amesema kanisa letu lipone. Sasa binti kijana amepeleka vitu, wale wazazi wamemfanyia interview, Binti akiondoka, kijana, wazazi wanamuita kijana, wanamwambia huyu binti sura anayo, lakini tabia hana. Kijana naye na ujinga wake. Jinsi kuna vijana wengine nakwambia ni makoyoyo. Kijana hana chochote kwenye akili. Ni kama mwingine ambaye ametumwa dukani na mamake. Ametumwa dukani, amepatiwa 1000, akaambiwa hii nunua chumvi, akapatiwa 1000 nyingine moja, hii nunua kitu fulani, nyingine moja, hii nunua kitu fulani. Kijana akaenda akafika dukani, akaangalia hivi 1000 ya chumvi ilikuwa ipi? Akarudi tena nyumbani. Hivi mama, ile 1000 ya chumvi ni ipi kati ya hizi tatu? Sasa kijana unaenda unamwambia binti, unamwambia wazazi wangu hata wakutaki. Sasa yule binti mahusiano yake na wazazi hakuna siku yatakaa vizuri, maana binti ataweka ulinzi, atakuwa akijua hapendwi ndani ya ile nyumba. Kijana, hata kama wazazi wamesema hapendi binti, yaweke moyoni, acha ujinga wewe, acha shobo. Sema amina. Sio kama kuna mtu amenielewa. Hivi ndivyo vitu vinachafua kanisa. Sema amina. Kwanza inapofika ni masuala ya harusi, mnachafua mchungaji, unachafua wazee wa kanisa, na hilo hilo kanisa unalichafua, unataka watoe mchango. Tena wale ambao chafua sana ni wale hata hela hawana. Mtu hela hata hana, anakuja anachafua mchungaji, mwisho wa siku anampa mchungaji kadi ya mchango. Si ni matusi hayo? Ni sawasawa na mtu ambaye ana deni lako na anaendelea kunenepa. Hebu angalia mwenzako, mwambie acha matusi jamani. Kwa hivyo usilitukane kanisa. Nisikilize nikwambie, unaweza saa hiyo ukajiona wewe ndio uko juu, ukavunja daraja. Mara nyingi tunasema usimtukane mamba na hujavuka mto. Kwa hivyo kwanza vuka mto, alafu na usimtukane mamba, unaweza ukahitajika kurudi. Mahusiano ni kitu cha muhimu sana. Nitarudia, mahusiano ni kitu cha maana sana. Leo ninaweza nikawa sikufai, kesho nitakufaa. Naweza leo kuwa sikufai, lakini kesho nitawafaa watoto wako, kesho nitafaa biashara yako, kesho kuna mahali nitakufaa. So angalia mwenzako, mwambie usinidharau, na mimi nina neema ya kwangu. Sema amina mtu mmoja. Hebu angalia mwenzako, mwambie ndoto zako zitatimia. Mwangalie tena, mwambie ndoto zako zitatimia kwa jina la Yesu. Mwangalie, mwambie tena kwa jina la Yesu, ndoto zako zitatimia. Kila mmoja huwa na jaribu lake, na mara nyingi ukiona mtu ako juu yako amekosea, usifungue mdomo. Hivyo vita uwezani navyo. Funga mdomo wako, wacha wale walio juu washughulikie vita hiyo. Sema amina. Sema amina. Kuna wakati nilikuwa mahali wachungaji wakaanza kupigana. Mimi hapo wananiuliza sasa wewe uko pande gani? Huyu ananiita ananipatia mambo ya yule, yule ananiita ananipatia mambo ya huyu. Nikakaa kimya, nikajiondoa taratibu, nikawa niko pale, lakini hapa niko kimahesabu, maana hawa wawili ndio wanapigana. Ni sawasawa na wakati baba na mama ndani ya nyumba wanapigana, wanapigana pale, ukiingilia watakugeukia wewe, unaanza kupigwa na baba na mama sasa. Maana kuna wamama wengine huwa wanapenda kupigwa ndio wanajua wanapendwa. Yaani akipigwa anajua anapendwa. Sasa kuna nyumba zingine nakwambia mama anapigwa kama ngoma, alafu anatulizwa kama baiskeli ya kuibiwa. Hebu punga mkono, sema ninatoka kwenye mashimo. Sema kwa nguvu, ninatoka kwenye mashimo. Haya, angalia mwenzako, mwambie maneno maneno tuache. Haya, mwambie hayo maneno uliyoyajenga yaondoe sasa. Ondoa hizo kuta, ondoa hizo kuta, ondoa kuta. Kama kuna mtu usalimii kanisani, hebu anza kumsalimia sasa. Kama kuna mtu ambaye usemi naye, anza kusema naye sasa, maana mbinguni utamkuta huyo mtu. Utafanyaje mbinguni ukimkuta? Utarudi duniani? Mateso yako hayajazidi sana. Sikiliza, mtu mmoja kazi yake ilikuwa ni kulalamika. Kila kanisa, nitasema hivi, kila kanisa ina changamoto zake. Ukisema hapa Golgotha ninatoka, sijui kuna hiki hiki na hiki, mahali unaenda utakuta hilo hilo tena na zaidi. Kila kanisa ina changamoto yake, maana duniani wanaoishi ni wanadamu ambao ni nyama na damu. Ndio maana ukitufinya hivi tunaumwa, tunasikia uchungu, ukinani kidogo tunasikia uchungu, maana sisi ni wanadamu, tuna uwezo wa kukasirika, tuna uwezo wa kufurahi. Sasa ukitaka tuwe malaika unatukosea. Kila siku Mungu anaendelea kutukamilisha. Sema amen. Kwenye mateso yako Usiwe na roho ya kulalamika. Kuna Wakristo kanisani kazi yao ni kutafuta makosa tu. Yaani ibada nzima hata iishe namna gani, hawa ni marefari. Kazi yao ni kutafuta makosa na kupiga firimbi. Jamaa fulani amevaa vibaya. Brrr. Mama fulani amekuja, hiyo gauni amevaa inaonekana membana, inaonekana hiyo gauni ni kubwa kidogo, hiyo gauni ni kama ameazima. Brrr. Uliza mwenzako, nani aliyekufanya refarii? Wengine nao ni wapenzi watazamaji. Yaani kanisani hahusiki na chochote. Ibada kabla haijaisha anachomoka hata hajulikani na mtu. Siku ya msiba ndio mchungaji anaanza kuambia haumkumbuki, haumkumbuki, ndio unaanza kutambulisha. Mpaka mchungaji anasimama kwenye msiba anashangaa atahubiri nini? Halo? Kijana wakati anaoa ndio sasa anakuja kwa mchungaji. Mchungaji, sasa unajua niko na uchumba nataka nioe. Wewe unataka uoe. Sasa nataka kanisa lini support. Wewe umewekeza nini kwa kanisa? Watu wamenyamaza tena. Hebu uliza mwenzako, unawekeza nini kanisani? Ndio nalo kanisa liwekeze kwako. Sio ni wizi jamani. Haujawekeza chochote. Fungu la kumi utoi, sadaka utoi. Mpaka leo sadaka zinatolewa kanisani zinahesabiwa kwa macho. Cha 6,000. Yaani mzee wa kanisa anahesabu sadaka kwa macho. Watu wametoa sadaka kanisani. Cha 6,000. Lakini the same person anataka kuona kanisa ikimsupport. So changamoto zikiwepo, changamoto zako sio nyingi. Huyu jamaa alikuwa analalamika sana. Ni story, alikuwa amepatiwa msalaba. Ule msalaba akawa anabeba, analalamika, anasema jamani, msalaba wangu ni mkubwa sana, msalaba wangu jamani ni mzito sana. Analalamika, analalamika. Nakwambia siku ya siku ikafika, akawa amechukuliwa, amepelekwa mbinguni, akaonyeshwa, basi akaambiwa sasa chagua msalaba mwingine, kwa sababu misalaba yote niliyokupa umelalamika. Akaambiwa basi huo msalaba ninauchukua, tafuta msalaba mwingine. Akaenda akaona msalaba mwingine ni kweli mkubwa zaidi, umejaa miiba. Akasema sitaki huu. Akaona mwingine ni wa shaba, ni mzito, akasema sitaki huu. Akaona mwingine ni mbaya, sitaki huu. Akaenda mahali wakati amekata tamaa, akaangalia kwenye kona fulani, akaona kuna kamsalaba kadogo hivi, akasema huu ndio nilikuwa nataka. Wakati alichukua, akaambiwa huu msalaba ni ule niliochukua kutoka kwako. Haleluya. Huu msalaba ni ule niliofanya nini? Ni ule uliokuwa nao nikachukua kutoka kwako, ndio huu niliweka hapa. Sasa alikuwa anafikiri kale ndio kadogo. Inawezekana mateso unayopitia ni madogo, wenzako wanapitia vitu vikubwa. Wewe labda shida yako tu ni kulala njaa, wenzako wanapitia magonjwa makubwa. Leo ninasema Mungu akutoe kwenye mashimo, shimo lolote ambalo limekunasa, ninasema Bwana akakutoe. Ninasema Mungu akusaidie. Utabaki tupu, utabaki bila kitu, kitu chochote ambacho kwako kimetolewa. Mtu anaweza akaingiza mkono akatoa neema ya Mungu. Hebu angalia mwenzako, mwambie chochote ambacho kwangu wameninyang'anya kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Ile bidii yako ya kumtafuta Mungu, leo tunataka tumwitie Mungu, tumwambie Mungu, toa huyu mtu kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye mashimo matupu. Mungu, toa mtu huyu, mjaze tena roho wako. Hujanena kwa lugha miaka 5, ulinena kwa lugha miaka 10 iliyokwisha, mpaka leo unene kwa lugha tena. Wewe kazi yako ni umbea. Ndio maana wanaume wakapatiwa koromeo ili mwanaume siwe mbea. Mwanaume akiwa mbea ni mbaya zaidi. Yaani unakuta mwanaume amekaa ana umbea na una koromeo. Sasa niambie, hapo ndio maana hata Mungu anaweza kunyima besi. Besi huna, ndevu huna. Uso unaosha kama mbegu ya nini? Ya maembe. Simama kwa miguu.